Naam, karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omar Katanga, lakini nitakuwa na wachambuzi hapa Salama Ngale pamoja na Rashid Hamisi kuyapitisha yote ya kimichezo karibu yako, na bila shaka yote ni kwamba tumejiandaa vya kutosha kuyaleta yote haya ya kimichezo. Na tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Mabingwa wa kandanda Tanzania Young Africans kesho wanashuka dimba la Benjamin Mkapa kuikabili Zalan FC ya Sudani Kusini katika mchezo wa mkondo wa pili wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga yenye faida ya magoli 4-0 walioyapata kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wanahitaji ushindi ama sare ya aina yoyote kutinga raundi ya kwanza ya michuano hiyo. Kocha mkuu wa Yanga Mohamed Nasreddine Nabi amezungumza na waandishi wa habari za michezo akieleza kwamba kikosi chake kipo tayari ingawa wachezaji wana uchovu kutokana na mfululizo wa mechi za mashindano.
Mes joueurs, nous sommes tous responsables et nous avons donc une responsabilité. Tout le travail il a été fait sur le plan.
Anajua kama wachezaji wake wote ni wachezaji wakubwa ambao wana hiyo responsibility ya wachezaji wakubwa na wamewekwa hiyo responsibility ya kujua kama mechi hiyo ni Champions League, mechi hiyo ni Champions League na mechi ya Champions League inabidi kujiandaa kama Champions League, ijapokuwa mmeshinda goli 4-0, so lazima mheshimu mpinzani, lazima mujitume kwa kujua kama mechi ya Champions League ni tofauti na mechi hizo zingine. Ni mechi ambayo inaleta utofauti kwa wachezaji na kuwaonesha ukubwa wenu. So lazima hata kama wana uchovu, lakini hicho kitu wanakijua kama lazima twende tutetee, sababu sisi ni wachezaji wakubwa na tupate matokeo kama wachezaji wakubwa.
Le terrain, exprimé sur le terrain. Et c'est ce qu'on a essayé vraiment de mettre dans la tête des joueurs.
Kwa upande wa mashabiki wa Yanga, wao wametamba kwamba kwa ubora wa timu yao Zalan FC watakufa magoli mengi katika mchezo huo wa kesho.
Nabi alikuwa hajaijua vizuri ile timu, kocha wetu, na ndio maana kipindi cha kwanza kweli tulikosa sana, lakini tukajua mapungufu yao yako wapi, na ndio maana tulipokwenda half time kipindi cha pili muliona, umeona tuliwapiga wale, unaona goli 4, lakini bado tunajiuliza kwa nini tuliwapiga goli 4, yani litakuwa liwapigwa hata 10. Mchezo unaofuata kwa Zalan ile, kwa Yanga ile, umenielewa eh? Waangalie, yani watajitahidi kupunguza idadi ya magoli, lakini kwa kutufunga mimi nakataa.
Simba wanaposema kwamba tumecheza na Zala ni timu dhaifu, sio kweli. Maana ukisema Zala ni timu dhaifu, basi kwanza waanze wao ndio timu dhaifu, kwa sababu kwanza kwenye mchezo wa ngao ya jamii tumewafunga goli 2 na mfungaji ni Fiston Mayele. Sawa. Sasa wao wakisema kwamba Zalani ni timu dhaifu, wao kwetu wanakuwaje? Sio dhaifu? Hayo ni maneno ya mfamaji, lakini naamini kikosi changu ni bora, sawa. Na kwa msimu huu mimi nakwenda kufanya kitu ambacho hakija kufanywa na timu nyingine takriban miaka 20 iliyopita ndani ya nchi hii. Kama si klabu bingwa basi shirikisho wanacheza nusu finali. Hiyo wajue.
Kikosi kwanza cha Yanga kimekamilika. Hilo moja. Pili, kuna mtu pale anaitwa key, maanake kwa Kiingereza ni ufunguo, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni ufunguo, key. Au sio bwana? Kwa sisi pale tuna uhakika wa kufunga magoli kibao kwa sababu tuna wachezaji. Timu imekamilika kila kona, kila sekta, na tunatarajia kufika mbali zaidi kuliko tulipoishia msimu uliopita.
Unapigwa mwingi babu. Hawamuoni. Unapigwa mwingi. Sisi hatuna pressure yani na timu hizi za hapa ndani. Kwanza uangalie kuanzia tuanze ligi mwaka jana mpaka leo tuna karibuni mechi 41. Yani hatujafungwa, hatujapoteza game.
Naye kocha wa Zalan FC Mawe Ndeng amesema mchezo wa kesho wataingia tofauti na mchezo uliopita na mashabiki wasitarajie matokeo kama yale.
بالنسبة لتجهيزاتنا لكرة بكرة ومباراة بكرة، عندنا في الكشف الافريقي عندنا اثنين لعيبة واساسيين وسامون سقطوا، اللي هو تانغار لاعب ارتكاز وجونكيبا مدين، ديل ما هيلعبوا. وعندنا واحد عيان، لكن ان شاء الله هنجهز البدائل.
Kwa mechi ya kesho wachezaji wawili tu hawatacheza, golikipa na kiungo wa ukabaji Akoti. Wachezaji hawa hawana leseni, walikosa mechi ya kwanza na wanakosa mechi ya pili.
Lakini kwa mchezo wa kesho tuko tayari na matokeo hayatakuwa kama mchezo uliopita. Hiki ndicho tunawaambia vyombo vya habari vya Tanzania, watu wa Tanzania na mashabiki wa Tanzania kwamba matokeo ya mechi ya kesho hayatakuwa kama matokeo yaliyopita.
Naam, kuelekea mchezo huo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, hapa studioni nimewaalika wachambuzi Salama Ngale pamoja naye Rashid Hamisi. Mko vizuri bila shaka yoyote.
Umependeza.
Asante.
Kweli.
Kwani vita?
Kwani sababu nimemwambia kapendeza, kwani ugomvi uko wapi?
Wewe ni mtu msikivu sana.
Basi leo umependeza, umevaa suti ya kiukuu.
Tulia.
Tuanzie kwako Salama.
Ndio.
Wanasema benchi la ufundi la Zalan hawataingia na matokeo, yani hawataingia kwenye mchezo huo na mashabiki wasitarajie matokeo kama yalivyokuwa katika mchezo wa mara ya kwanza. Maana yake watakuwa wameingia wakiwa wamejiuliza maswali.
Yes, lazima itakuwa hivyo kwa sababu mechi ya kwanza ilikuwa inaakisi vitu vingi sana, kwamba wanakuja hawaifahamu Benjamin Mkapa, wanakuja hawaifahamu pengine Yanga au labda alipata nafasi ya kuitazama. Lakini moja ya changamoto, kulikuwa na changamoto ya muda waliofika. Tukumbuke walifika usiku mmoja kabla ya mechi. Maana yake hawakupata nafasi ya kuizoea hali halisi ya hali ya hewa pengine Dar es Salaam, kufahamu uwanja wa Benjamin Mkapa uko vipi. Kwa wamefika tu wamefika kucheza mechi na walifanikiwa kipindi cha kwanza kuto kuruhusu goli. Sasa imagine mtu ambaye ametoka safari ndefu, hajui mazingira na eneo ambalo anakwenda. Acheza kipindi cha kwanza timu kama Yanga, Yanga walishindwa kufunga bao. Maana yake sasa hivi ana zaidi ya siku tatu yuko hapa Dar es Salaam. Anafahamu hali ya hewa, anafahamu uwanja uko vipi, amefahamu pia tabia za baadhi ya wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo itakuwa rahisi kufanya mchezo kuwa mgumu tofauti na mwanzo. Mwanzo walikuwa wanaingia Yanga haifahamu kabisa Zalan kwa sababu hajawahi kuiona. Pengine labda alipata nafasi ya kuangalia hata kwa kupitia YouTube. Lakini sasa hivi amewaona zaidi alivyoona mwanzo, kwamba amewaona physical kucheza mechi za ligi kuu, lakini alikutana nao na akaonja test ya baadhi ya nyota wa Yanga. Kwa hiyo mechi haiwezi kuwa nyepesi, haiwezi kuwa rahisi kama ambavyo ilikuwa pengine mechi ya kwanza tukashuhudia Yanga wakifunga ama wakipata mabao manne. Na ukiangalia moja eneo ambalo lilifanya vizuri, mlinda mlango wao Majok Majok fanya kazi kubwa sana, licha ya kwamba kipindi cha pili quality ya Yanga ndio kaenda kaamua, lakini walikuwa na wakati mzuri katika eneo la kiulinzi.
Wamezoea hali ya hewa kwa siku kadhaa ambazo wamekaa hapa kuelekea mchezo huo wa kesho, lakini pia wamejifunza na kuona ile hamasa ya mashabiki na wingi wa mashabiki na shangwe za mashabiki, wanaona kabisa kwamba ala, kumbe ni timu ambayo ina wapenzi wengi sana katika nchi hii. Wanaingia kesho katika mchezo huo, lakini tuliangalia mchezo wa kwanza, ile sare ya bila, ile suluhu ya bila kufungana ilikuwa imeakisi vitu tofauti kabisa. Wengi walishaanza kukata tamaa, hasa mashabiki wa klabu ya Young Africans kuona kwamba inawezekana mambo yakawa hivi hivi mpaka dakika 90. Baadaye wakaja tena ikaonekana kama ni karamu ya magoli kwa upande wa Young Africans.
Nafikiri kitu kikubwa ni quality ya timu zote mbili. Quality ya Yanga ni kubwa sana kuliko Zala. Na Zala ni wana struggle kwenye vitu vingi. Inawezekana moja kati ya factor nzuri ambayo inaweza kuwapa nguvu Zalan ni hali ya hewa, mazingira ya Tanzania kwa siku ambazo wamekuwepo hapa, lakini mimi sioni kama utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wa Yanga kwa sababu ambition ya Yanga kuelekea safari yao wanaoiplan ni tofauti sana safari waliokuwa nayo Zalan. Zalan wana safari kubwa sana, ndio kwanza kama wanajifunza, wapo katika hali ngumu, wanajaribu kuona kama wana uwezo wa kushindana na vilabu vikubwa. Tena inawezekana kwao hii ni moja kati ya advantage kubwa sana. Kukutana na Yanga wao kwenye hatua kama hii ni hatua kwao, ni hatua kubwa kwa sababu wanakutana na timu ambayo wao wenyewe wanakubali hii ni moja kati ya klabu ambayo ina wachezaji wakubwa barani Afrika. Kwa hiyo kipimo kwao inaonekana kwao ni kipimo sahihi, na hata next time wakija kutafutiwa timu nyingine yenye mfanano na Yanga inawezekana wakaa kwenye nafasi nzuri zaidi. Mi nafikiri kwa msimu huu wao watakuwa wamepoteza, na situmaini kama Yanga mechi ya kesho wanaweza wakaenda wakaletea dharau au wakawadharau kwa sababu wamevuna magoli mengi sana. Siamini katika hilo, lakini katika kubwa zaidi siamini kabisa kama Yanga anaweza akapoteza idadi kubwa ya magoli kiasi cha kusema Zalan atasonga mbele, Yanga atabakia. Hicho ndio kitu ambacho mimi naamini. Lakini kwenye hiki nafikiri sisi sote tumeshawapa nafasi kubwa Yanga Afrika kuelekea Kuelekea kwenye hatua zinazofuata. Kuna hatua mbili zaidi ambazo Yanga Afrika anatakiwa kuzivuka ili aelekee kwenye kile ambacho yeye anaamini anatakiwa kufika kwenye group stage. It's not easy. Nafikiri toka huku chini anatakiwa kuipanga timu kwenye level ya ushindani ile ile ambayo atakuwa anawafikiria wapinzani wakubwa kichwani mwake. Namna ambavyo utai approach game dhidi ya Zalan ndo namna ambavyo utai approach game dhidi ya El Merreikh au St George au timu Al Hilal au timu nyingine yoyote, ndio namna ambavyo mwalimu anatakiwa kuiseti timu hapo.
Al Hilal.
Ukivuna magoli 10, 15, 20 bila bila, lakini game plan kichwani kwa wachezaji kuwe na hiyo kwamba tunatakiwa tushindane kwenye level hii sisi hapa. Haijalishi tunakutana na nani kwenye daraja letu. Hicho ndio kitu ambacho Yanga anatakiwa kuseti.
Tutegemee magoli mengi kama mechi ya kwanza?
Magoli yanatokana na makosa ya kimchezo. Na ndio maana hata kipindi cha kwanza kwenye hiyo mechi ambayo Yanga walivuna goli 4 ilikuwa ni mechi ngumu kwao. Japo walitengeneza nafasi nyingi, ilikuwa ni kutengeneza zile nafasi na kuconvert, lakini bahati mbaya kuconvert. Lakini kipindi cha pili ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Yanga, wakaweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi, wakafunga kwa kadi namna inatokea. Mechi ya kesho sio mechi ambayo unasema Yanga ataenda kushinda goli 10 au Zalan atakuja atakomaa bila bila itaisha. No, no, no. Mpira ni mchezo wa makosa. Yeyote ambaye atafanya makosa basi mwingine atabidi anufaike nayo.
Tuseme Zalan amekutana na bahati mbaya kupangwa na Yanga ama tunasemaje? Ni jambo la kusubiri na kuona. Tuangalie sasa taarifa nyingine. Wawakilishi wengine wa Tanzania katika kombe la shirikisho barani Afrika, Geita Gold, kesho majira saa 1 jioni watacheza mechi ya mkondo wa pili wa raundi ya awali ya michuano hiyo dhidi ya Hilal Al Sahil ya Sudan. Mechi ya kwanza Geita Gold walifungwa goli 1-0, lakini benchi la ufundi na wachezaji wameahidi kufuta makosa yaliyotokea katika mchezo wa kwanza.
Cheza mechi ya ugenini away, kwa maana away, lakini kesho tuko katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunajua mechi ni ngumu, lakini tunajua pia kwamba tunahitaji kupata matokeo mazuri, na sio issue, sio kushinda, tunahitaji kupata zaidi ya goli 2. Kwa hiyo unaona ni mlima, lakini lazima tuupande ili tuweze kufikia kwenye malengo. Sisi kama benchi la ufundi tumejiandaa vizuri pamoja na wachezaji, tumeweza kufanyia mapungufu pale ambapo tuliyaona katika mchezo wa kwanza, ambapo sehemu kubwa ilikuwa ni umakini. Kwa hiyo tumeweza kufanya kazi katika sehemu yetu ya mazoezi. Kwa hiyo naamini kwamba wachezaji wanatambua na wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho, wanajua Watanzania wanahitaji kuona kwamba timu zao zinasonga mbele, zitasongaje? Lazima tuweze kushindana, tuweze kupambana ili kuhakikisha kwamba tunafikia kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo sisi tuseme tu waahidi wa Tanzania kama mwalimu kwamba tumejiandaa vizuri kwa mchezo huo kuhakikisha kwamba tunavuka katika hatua inayofuata.
Kwa ujumla tumejiandaa na mchezo wa kesho. Kama mnavyoelewa ni mchezo wa mtoano. Kwa hiyo tunabudi kupambana ili tuweze kulipa kile ambacho tulikutana nacho Sudani. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, alitokea kule tulipoteza goli 1 na ni mchezo wa mtoano. Kwa hiyo hata kama tutakuja na plani zote, plani zetu hata kama zikiwa 7, ina maana plani ya kwanza itakuwa ni ushindi mpaka plani ya 7 itakuwa ni ushindi. Tumekuja kujipanga kupata matokeo katika mchezo huu wa marudiano.
Tuangalie sasa taarifa nyingine. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameanza hamasa ya kupita mitaani kuhamasisha wanasimba kuelekea mchezo wao wa marudiano wa ligi ya mabingwa dhidi ya Nyasa Big Bullets ya Malawi utakaochezwa Jumapili hii saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ahmed Ali leo ameanza kuhamasisha mashabiki kuanzia tawi la mpira pesa Magomeni hadi Mabibo jijini Dar es Salaam, na kesho anatarajia kuendelea tena na zoezi hilo.
Wana Simba, wana Simba, wana Simba. Tukiwa nyumbani hatuendi kucheza kinyonge, hatuendi kufanya mechi yetu kinyonge, hatuingii kimya kimya. Lazima wapinzani wajue kwamba wamefika Tanzania, wameingia Dar es Salaam, wanakutana na mnyama. Kwa hiyo lazima tuanze balaa kuanzia siku chache kabla mechi kuelekea kwenye mechi yenyewe. Tulifanya balaa kubwa Lilongwe, Malawi. Wa Malawi wanajua na wameona tofauti ya timu zao na timu yetu, na hivi ndivyo Simba tunahitaji kufanya kwenye kila mechi zetu katika nchi zote ambazo inafikika kiurahisi.
Simba tutaenda na tutafanya balaa mitaani, lakini tukija hapa nyumbani ndio tunafanya balaa kubwa yenyewe kabisa. Jumapili Benjamin Mkapa tuna mechi dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mechi ya kwanza imeshamalizika, ushindi mnono mabao 2-0, lakini tunasema hatujamaliza, tunakwenda kumalizia shughuli Benjamin Mkapa siku ya Jumapili.
Tunaenda kumaliza shughuli Benjamin Mkapa tarehe 18 saa 10 kamili jioni nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Wanasimba wa Mabibo tumekuja hii leo kuwatembelea. Tulipata maoni kadhaa wanasimba wakituita tuje hapa kwa ajili ya kuja kufanya hamasa, kwa ajili ya kuja kuwaona, kuwasalimia, lakini kubwa kabisa kuja kutambuana kwa kujali maslahi ya kila mwanasimba, na kama ndivyo kauli mbiu yetu ilivyo, popote ulipo tupo nguvu moja. Ukasema hii leo wacha tuje Mabibo, wacha tuje tuungane na wanasimba wenzetu tusherehekee Simba yetu kuelekea Jumapili yetu.
Naam, tarajia baadaye kuja kulizungumzia swala hilo la mechi ya Simba dhidi ya Nyasa Big Bullets, lakini kuhusiana na taarifa juu ya mchezo wa Geita Gold dhidi ya Hilal Al Sahil ya Sudan, ninaye hapa afisa habari wa klabu ya Geita Gold Hemedi Kivuyo. Karibu sana bwana.
Asante sana Omar Katanga, habari za hapa?
Safi, mambo yanakwendaje?
Heri heri.
Heri kabisa.
Heri mwalimu wangu.
Ndio ndio.
Nipo bwana.
Sawa. Mmefanikiwa kuitengeneza timu na mpaka mkafanikiwa kumaliza nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi, na mara zote mkifanyiwa mahojiano mnasema kwamba tulikuwa tunaitafuta sana hii nafasi ya kushiriki ya kimataifa. Matokeo yake mmeipata. Mechi ya kwanza mmepoteza ugenini bao 1, si haba, sio matokeo mabaya sana. Mechi ya marudiano mnacheza kesho. Dhamira bado iko pale pale.
Naam, dhamira iko pale pale kwa sababu tunataka kwenda peponi, kwa hiyo hatutaogopa kufa.
Ala.
Kwa hiyo lazima ufe ili uende peponi. Kwa hiyo dhamira iko pale pale, na dhamira katika ligi pia ni kufika nafasi zile za juu, sio 4 tena, ni zile 3 za juu. Kwa sababu tukisema tunataka tena 5 kuja chini, tutakuwa tunapiga hatua 2 nyuma.
Yaani maana yake mnajiona mnaweza sasa.
Tunaweza, sio tunajiona, ni kwamba tunaweza, na wewe mwenyewe unafahamu. Naam, kwa hiyo kwanza niweke wazi kwamba Katanga, unajua watu wakisikia Sudan, Sudan unajua tu ni kuna timu dhaifu dhaifu. Sisi tumecheza na Sahil ya Sudan Kaskazini kule Khartoum iliyopata uhuru 56 1956. Sudan Kusini si dhambi nikisema kuna timu dhaifu na ligi dhaifu, kulingana tu na uimara wa nchi yao, wamepata uhuru 2011. Kwa hiyo tumecheza na timu ngumu kwa kweli. Tumepanda daraja msimu uliopita, sio? Tumeshika nafasi 4 za juu, sio? Tumeshiriki michuano ya CAF, tumefungwa bao hili kwa ambaye haoni ni moja, sio? Kwa mantiki hiyo unaona ni kwa namna gani na tumedominate mchezo. Bahati mbaya tu hawajaona safari hii, kesho watauona mubashara kupitia hapa hapa, sio? Kwa hiyo na ambaye wako karibu kabisa na Chamazi, Temeke, tunawaomba wakaribie uwanjani. Wataona hichi ninachokisema kwamba tulidominate mchezo kwa zaidi ya 75%, watahakikisha kwamba kumbe ni kweli. Na uwezo upo, dhamira ipo, wachezaji wote wako salama kabisa. George Mpole ambaye wengi walikuwa wakimuuliza kwa sababu hakwenda, yupo vizuri.
Ala.
Kama kuna mchezaji yuko fiti kuliko wengine labda ni Mpole.
Kwa hiyo kesho atakuwepo.
Atakuwepo.
Hakuna mchezaji Saido Ntibazonkiza hatoshiriki michuano, lakini yupo kambini kuwahamasisha wachezaji barobaro. Kuna wachezaji barobaro ambao kwa namna moja ama nyingine, na ndio hii iliyosababisha pia wengi sikia wachambuzi hapa, kuna vitu vingine wanaongea vya ni muhimu sana fact. Ule uchanga unakufanya pengine unabaki na nyavu unakosa kwa sababu tu ya tension, lakini muda unapokwenda wanazoea na ukikaa kina Saido kina Yondan wanazungumza nao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa 90% kesho tunakwenda kupata zaidi ya mabao mawili.
Hatua inayofuata Ntibazonkiza atacheza.
Inawezekana kabisa kama mambo yatakwenda vizuri kwa sababu sisi kama uongozi wa Geita Gold chini ya mdhamini wetu GGML tumemaliza taratibu zote zinazopaswa kufanywa, sio ITC, usajili, yani hakuna makando kando tena, kwa sababu mamlaka na mamlaka yenyewe zinatutakia mema. Kwa hiyo inabidi tuwatii na tuwasikilize, hapana shaka mambo yatakwenda vizuri.
Baada ya mechi ya kwanza mlisikika mkasema kwamba kule mlikokwenda hamkufanyiwa hujuma aina yoyote.
Naam.
Wala figisu za aina yoyote.
Naam.
Kila kitu kilikuwa sawa bin sawia.
Naam.
Kesho mnaingiaje?
Tunaingia vizuri. Hivi ninavyozungumza na wewe nimetoka mitaa isiyokuwa na Murdal Chamazi, ambapo kesho tutafanyia mchezo huo. Wageni wetu wamefanya mazoezi, tumewacha wanaendelea na mazoezi na tumefanya pre-match meeting ya mwisho hapo Chamazi. Ndio nimetokea huko sasa hivi. Hata sasa hivi walipofika pale wahudumu wa uwanja wa Azam wamewawashia taa, wako murua kabisa. Huenda wakang'ang'ania kubaki hapa Tanzania, lakini hawajafanyiwa hujuma. Tumecheza na Sudan Kaskazini. Historia kidogo nikupe, mfano mnafahamu. 93 94 hivi Simba ilikuwa moto sana. Hii klabu inaitwa Simba hii. Goalkeeper alikuwa Mohamed Mwameja, mlinda mlango mwenzio.
Naam.
Sasa wakafahamu huyu bwana ni mahiri wa kupangua mikwaju ya penalty. Ule upande ambao amekaa Mwameja wakati penalty inaenda kupigwa wakazima taa bwana. Sasa Mwameja akapangua penalty na giza lile. Kwa hiyo Sudan Kaskazini inasifika kweli kwa fitina.
Sawa sawa.
Lakini nadhani kadiri miaka inavyokwenda mbele Wanabadilika.
wanabadilika.
Unaona? Kwa hakuna haja hiyo. Hata COVID kwa naambiwa bwana ukienda kwa sasa hivi COVID nchi za Kiafrika zinatumia kama fimbo. Utachapwa na COVID, yaani wale wa mastaa wako wote utaambua na COVID. Lakini halikutokea. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Tutawafunga kwa haki na wanasema kabisa wal kisasi haki. Naam.
Kisasi ni haki.
Naam.
Kisasi cha haki. Kiingilio cha chini ambacho mmekiweka. Nilikisikia sikia, sijui ni sahihi?
Ulisikia shilingi kiasi gani?
Shilingi 2000 kwa 5000.
Huko sahihi kabisa, wala hujakosea. 2000 na 5000 ni kiasi ambacho kiukweli kwa Mtanzania yoyote wa kawaida anaweza akamiliki. Tumetoa fursa ili watu waje kwa wingi. Hatuendi kwa nia ya kukusanya mapato, tunakwenda kwa nia ya kupata support, watu waone burudani kwa sababu mchezo wa kwanza hawakuona. Kwa hiyo kile kiwango hapana shaka kila mmoja atakimudu. Wakazi wa Dar es Salaam, kuna watu wanatoka Mwanza, kuna watu wanatoka Geita usiku huu kwa ajili ya kuja kuangalia burudani. Kwa atumie gharama za usafiri, sio? Atumie chakula, kulala, bado tena uwanjani umkamue 20,000 30. Kwa hiyo inakuwa kiukweli humkaribishi mtu uwanjani.
Kabisa.
Naam.
Kabisa.
Mimi nafikiri hapo alipozungumzia Yes, hapo alipozungumzia swala la watu kutoka mbali.
Swali moja la mwisho haraka haraka.
Kwa nini Geita inakuja kuweka camp Chamazi na isiwe Mwanza, uwanja ambao unakubalika na mahitaji ya CAF?
Ni kwamba FIFA na CAF wamepitisha viwanja vinavyotumika kwenye hii michuano ni uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja huo usiokuwa na Murdal Chamazi. Hivyo tumeamua kutumia kwa sababu uwanja wa Kirumba kuna vitu vingi sana ambavyo vimeikosea pointi michuano hiyo kwamba mtashiriki, mtatumia uwanja. Na kweli ilikuwa ni hamu na gamu ya sisi kutumia uwanja ule, lakini imeshindikana. Lakini hata Azam ni kama nyumbani. Isitoshe hata wafuasi wa Azam FC wameahidi kuja kesho kutupa mshawasha na vitu kama hivyo.
Sawa, sawa.
Naam.
Mimi binafsi niwatakie kila laheri.
Na wewe ni Geita basi tu uko kazini hapa huwezi kusema.
Asante Hemedi.
Naam, karibu sana.
Ni afisa habari wa klabu ya Geita Gold Hemedi Kivuyo akielezea kuhusiana na mchezo huo kesho dhidi ya timu kutoka huko Sudan. Nilikwambia mwanzoni kwamba tukirejea pia baadaye tutakuja kuzungumza mechi kuhusiana na Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet. Mimi ni Omar Katanga, bado uko nasi, tupate mapumziko mafupi.